Ni movie ambayo imechanganya characters kutoka mataifa mbalimbali. Tumeona kwamba kuna waigizaji kutoka Tanzania, kuna waigizaji kutoka Kenya, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, kutoka Afrika Kusini. Maana yake nini? Kwamba filamu hii inakwenda kuwa na soko katika nchi zote hizi ambazo nimezitaja. Wa Nigeria ni movie ambayo imechanganya characters kutoka mataifa mbalimbali. Tumeona kwamba kuna waigizaji kutoka Tanzania, kuna waigizaji kutoka Kenya, kutoka Ghana. Ni movie ambayo imechanganya characters kutoka mataifa mbalimbali. Tumeona kwamba kuna waigizaji kutoka Tanzania, kuna waigizaji kutoka Kenya, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, kutoka Afrika Kusini. Maana yake nini? Kwamba filamu hii inakwenda kuwa na soko katika nchi zote hizi ambazo nimezitaja.
Kunayo expertise yenye sio ya kawaida. Unaona kuna waigizaji ambao wanaleta kile ambacho wame perfect, wanaongeza kwa filamu zetu hapa Tanzania ama Afrika Mashariki. Kwa hivyo tutaona good acting skills and good storytelling skills.
Na ni lugha gani ambayo imetumika sana kwenye movie?
Lugha yenye ni major ni Kiingereza kwa sababu waigizaji wengi wametoka nchi za mbali, kutoka South Africa, kunayo Cameroon, unajua hapo wanaongea Kifaransa. Kunayo Burundi, tumeona Bibi amewazungumzia Kifaransa pia. So Nigeria. Kwa hivyo lugha ile inatumika sana ni Kiingereza, lakini subtitles ziko za Kiswahili na Kiingereza.
Okay. Kwa nini mmechagua location kubwa kuwa Tanzania? Kwa nini movie yote imeshutiwa Tanzania wakati kuna watu wengi ambao wameigiza kwenye movie ni kutoka mataifa mengine?
Well, jambo la kwanza, director ametoka hapa Tanzania, ametoka mjini wa Dodoma. Labda naweza sema hiyo ilikuwa ni sababu kubwa kwake kuchoose title ya movie iwe ni Dodoma.
Kwa kila kitu kuanzia picha na namna ambavyo waigizaji wametoka nchi tofauti tofauti na director ambaye anafanya kazi kwa viwango vya kimataifa. So naamini film ya Dodoma itakuwa one of the best kama sio first one in Tanzania kutokea.
Okay. Wanajiuliza, tunaona wakina Van wanatoka Ghana wanakuja kuigiza Tanzania, lakini hatumuoni waigizaji kutoka Tanzania kwenda kuigiza Ghana na nchi mbalimbali. Unafikiri tasnia yetu inakwama wapi? Kwani sisi wao hawatu invite katika filamu zao?
Nafikiri waigizaji wa Tanzania hawajaelekeza nguvu zao kwa 100% kwenye soko la filamu, labda kwa sababu soko sio zuri Tanzania. Kwa sababu mimi binafsi kama mimi nimeshatafuta baadhi ya wasanii wa Tanzania kushiriki, hata kabla ya hii kuna nyingine Mulasi kupitia director huyu huyu, lakini msanii ameondoka location kwa sababu tu alikuwa hana makeup usoni, which director anamwambia you don't need, yeye anahisi kwamba anahitaji. Kwa hiyo waigizaji wa Tanzania hawajajikita kwa kweli kwa 100% kwenye kazi ambazo wanastahili kufanya, naweza kusema hivyo, na ndio maana kazi zao hazifiki mbali. Tofauti ya waigizaji wa Tanzania na wengine ni tofauti kubwa sana, kwa sababu unamuona mtu kama Van Vicker au John Dumelo ni watu wakubwa sana kwenye industry ya film Afrika, lakini namna wanavyoheshimu kazi, wanavyoheshimu muda, wanavyoheshimu maono ya director, yani utashangaa, yani kwa ukubwa wake, alafu kila kitu yeye anaelekea ni kitu fulani kikubwa. Nadhani ndio kinachowafanya wanapata heshima kubwa ya kufanya vizuri zaidi.